Tukiwa katika ratiba ya operation tarehe 6, tukiwa doria pamoja na wenzetu wa uhamiaji, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 16 raia wa Ethiopia kwa kosa la kuingia nchini bila kibali katika maeneo ya msitu wa Luganga, kata ya Sao Hill, Tarafa ya Ifwagi, wilaya ya Mufindi, wakiwa wametelekezwa kwenye shamba la mahindi baada ya kushushwa kwenye gari ambayo awali wakati gari hiyo inaonekana ikiwa na wahamiaji haramu ilikuwa inasomeka na namba za usajili STL 3999 ambayo ni aina ya Land Cruiser V8 VXR yenye rangi nyeupe ambayo dereva wake alitelekeza gari hiyo baada ya kuwa anafuatiliwa na askari. Lakini baada ya kufanya uchunguzi tumebaini kuwa gari hiyo namba zake za usajili ni T 803 CVW ambayo chassis namba yake ni URJ 202 5001217 na pia na engine namba 1 URFE ambayo mmiliki wake ni Said Hassan mkazi wa Tabata, Dar es Salaam. Lakini tunaendelea jitihada za kumtafuta dereva huyu pamoja na mmiliki wa gari ambaye anaonekana kwenye taarifa za usajili wa gari hiyo. Lakini katika mwendelezo wa operesheni tumefanikiwa katika msako kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Shafii Ngailo miaka 40 mkazi wa Uyole mkoani Mbeya na Neema Mwangosi huyu miaka 42 mkazi wa Tabata Machimbo mkoani Dar es Salaam kwa kosa la kusafirisha vipodozi vilivyopigwa marufuku vyenye viambata vya sumu vikiwa kwenye gari namba T 456 DNN aina ya Scania basi la kampuni ya Rungwe kitokea Mbeya kwenda Dar es Salaam. Boksi tulikamata ni 56 kwa idadi. Lakini pia katika mwendelezo wa msako tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 11 kwa kosa la kupatikana mali za wizi. Watuhumiwa hawa walikuwa na vitu mbalimbali ambavyo wameshindwa kutolea maelezo ambavyo ni vya wizi, ambavyo ni TV flat screen 8 aina tofauti tofauti, CPU 2 na keyboard 2, radio subwoofer 4 aina tofauti tofauti, lakini pia kuna gamepad 4, hard disk za kompyuta 2 zenye GB 500, visimbuzi viwili DStv na StarTime, remote 5, mpira mmoja wa maji, dishi moja la Azam, lakini pia kuna simu mbili aina ya Samsung Galaxy Note 10 na mtungi mmoja wa gesi aina ya Manjis. Watuhumiwa wote waliokamatwa tunaandaa taratibu za kuwafikisha mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Tunatoa wito kwa wananchi kujitokeza ili kusudi waje kuvitambua.